Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, hakikisha unakuwa na zana zote muhimu: screwdriver, spana na motor mpya ya Dyson V10. 2. Kabla ya kuanza, angalia kama vacuum yako ina dhamana. Ikiwa ina, ni bora kuwasiliana na kampuni kwa huduma ya bure. 3. Fungua kifuniko cha nyuma cha Dyson V10 kwa kutumia screwdriver. Hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji ili kuzuia uharibifu. 4. Ondoa motor ya zamani kwa kuikata kwenye sehemu inayoshikilia. Hii inaweza kuhitaji nguvu kidogo, lakini kuwa mwangalifu ili usiharibu sehemu nyingine. 5. Pata motor mpya na uangalie kama inafaa vizuri kwenye sehemu iliyotengwa. Hakikisha kuwa inaunganishwa kwa usahihi na nyaya za umeme. 6. Weka motor mpya mahali pake na uifunge vizuri. 7. Baada ya motor kuwekwa, funga kifuniko cha nyuma na uhakikishe kuwa kila kitu kimefungwa vizuri. 8. Kabla ya kujaribu, hakikisha umepata huduma ya kuchukua nyumbani ikiwa huwezi kufanya kazi hii mwenyewe. 9. Sasa, jaribu kukimbia Dyson V10 yako. Ikiwa inafanya kazi vizuri, umefanikiwa. Ikiwa bado una matatizo, piga simu kwa mtaalamu wa ukarabati. 10. Kumbuka, bei ya kubadilisha motor inaweza kutofautiana, lakini ni bora kuangalia maduka tofauti au mtandaoni kwa bei bora. 11. Mwishowe, usisahau kutafuta maoni ya wateja wengine ili kujifunza zaidi kuhusu huduma unazopata. Hii itakusaidia kufanya uamuzi mzuri. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.